Kwa Evans pale, huyu mchezaji sio kwamba tu kuna maneno yamekuwa yakizungumzwa kwamba watu wamepiga sana propaganda, watu wamemnyanyua mchezaji, lakini pengine hayuko kwenye huo ubora, yani ni watu tu wameamua kumpandisha juu.
Naweza kusema ni moja kati ya wachezaji wazuri, ila tumekuwa tuna kawaida kwenye mpira wetu kila siku, na nimekuwa nazungumza hivi vitu ni kwa sababu tumekuwa tunatengeneza wachezaji wa mazingira hayo. Sisi ndo tunawaweka wachezaji kwenye hiyo level ambayo
Naam.
tunaweka kwenye hiyo level ambayo sisi ndo tunatamani tuwaone hapo. Mwisho wa siku akishindwa kuja kuonyesha uwanjani, ndo tunaanza kuwanyoshea vidole waliokuwa wanawapamba mwanzo. Na naamini nguvu kubwa inatokana na wasemaji wa hivi vilabu. Pia ni tatizo la hawa watu kuwa kwenye hayo mazingira. Wamekuja wachezaji wengi wengi sana kwenye nchi hii, ila namna ambavyo walikuwa wanazungumzwa na kilichokuja kuonekana ni vitu viwili tofauti. Mimi naamini uwanjani ndo tutaweza kuja kuona hicho ambacho kinazungumzwa sana. Ukiangalia namna ambavyo watu wana hype kwamba ni mchezaji yuko hivi yuko vile, hawa wachezaji tumewashuhudia wengi wakija na sifa hizo hizo.
No.
Kilichokuja kutokea, wamekuja ma MVP kibao kwenye ligi hii, kilichokuja kutokea. Kwa hiyo pia mazingira ya ligi yanatengeneza wachezaji kuwa kwenye hali ya tofauti. Ukiwaza wakina Wilson Onana, si amekuja ni MVP, amekuja hapa, kilichotokea mambo yanakwenda vizuri,
Mimi in my opinion Onana alicheza vizuri Simba akamtoa
ila hakuwa kwenye level hiyo ambayo unasikia.
Kamanda, kamanda, mwache tu aendelee.
Yaani anachokizungumza kamanda namuelewa. Hakuwa mchezaji mbaya, sio Simba tu walivyomtumia na namna ambavyo alitambulishwa.
ni jinsi Simba alivyomtumia tu.
Kama utakumbuka Ahmed Ally alisema Eto'o amewambia ni nini?
Ni mali.
Mali.
Waza namna hiyo mashabiki ambavyo wanakuja sasa kuichukua, alafu mchezaji ashindwe kuperform kwenye hayo matarajio, ndo shida inaanzia hapa.
Hayo si maneno tu.
Mimi
Ndio maana tunasema hata kwenye hawa tunaowazungumza ni wachezaji wazuri, ni kwa sababu tumewaona kwenye ligi tofauti na NBC.
Yeah.
Wakija hapa ndo tutajua. Tumetoka kumzungumza Pacome Zouzoua, amefanya vizuri kwa alikokuja na hapa ameprove.
Yeah. Yeah.
Chama alitoka huko alikotoka amekuja hapa ameprove, ila kuna watu wametoka huko ni wazuri wamekuja hapa wameshindwa. Okra amekuja hapa amecheza Simba.
Ambao ni kawaida. Yes.
Evans, mimi nataka ni kuongezee kitu samani. Kwanza inabidi tujipongeze kama nchi kwamba mpira wetu unapiga hatua na sasa hivi tunaweza kugenerate pesa kupitia sajili mpya.
Yeah.
Kitendo cha kumhype mchezaji lazima upongeze hata department za hizi timu, kwa sababu kuna Simba app, kuna Yanga app.
No.
Hizo app zinatakiwa kuingiza pesa ambazo hizo pesa zitasaidia timu. Mchezaji akija down down, watu hawamuelewi, hakuna mtu atakwenda kwenye ile app, hakuna mtu atakwenda kulipia. Lakini lazima utengeneze mazingira ya promotion, kumpandisha mchezaji ili watu waende wawe na shauku. Juzi Yanga wameposti baada ya siku moja, sijui ilikuwa masaa 24, sijui 12, I'm not so sure. Walikuwa utambulisho wa Balla Conte umetazama na watu milioni 21. Yale ni mapato yanaingia direct. Sasa uwanjani kuja kuperform ni kitu kingine. Mchezaji anaweza kuja akiwa mzuri kweli kweli, lakini mpira wa Tanzania tunaujua una vitu vingi sana kamanda.
Yeah.
Lakini pia kuna wachezaji wanahitaji kuadapt hali ya hewa na nini, wametoka sehemu yenye baridi wanakuja sehemu ya joto, wengine hawaelewi lugha, wanazungumza Kifaransa tu, anahitaji kuadapt, wanahitaji kutengeneza chemistry baina yake na wachezaji wengine, zile pattern. Kwa hiyo anakuwa anahitaji muda. Sasa sisi mpira wetu ulivyo, all the time ni pressure. Mimi nakwambia ukweli, kuna muda Balla Conte ataingia uwanjani mechi yake ya kwanza dakika 15, utaona makala ya Instagram kwamba huyu mchezaji hamna kitu. Wamepigwa dakika 15 tu utaanza kuziona hapa wamepigwa. Akianza na mguu mbaya. Nataka nikwambie kitu, hakuna mchezaji msimu uliopita aliimbwa kwenye dakika 45 za kwanza kama Budo Mutale kwenye utambulisho na Mavambo.
Na Mavambo. Yeah.
Lakini mwisho wa siku of course walifanya
Na wewe uliwapa sifa.
Ndio maana mimi
vizuri,
Si ndio hiyo?
nasema,
Ndio hiyo ndio hicho anachosema Evans.
baadaye ikaja ikatokea nini?
Ambao ni hali ya kawaida kabisa kwenye
Kwa mfano mimi siamini kama Mavambo amefeli Simba. Na siamini kama Mavambo hakuwa na quality ya kucheza Simba.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mpira wetu wa Tanzania tunaujua.
ndio maana
Kamanda Jeff, wewe unajua kuna vitu vingi sana unavijua.
Hansi ukiangalia kwenye namna ambavyo ameondoka Dibra, ni mashabiki wangapi wamelalamika?
No.
Hawajaridhishwa na hiyo performance, wakiwaza walichokiona siku ya Simba Day, promotion ilivyokuwa kwa huyo mchezaji na walichokuja kukiona ndicho ambacho kimekuwa kinawapa watu mashaka.
Nini maana ya neno uvumilivu kwa mchezaji?
Huo uvumilivu kwa mchezaji unaweza ukawepo, kwa timu ina huo uvumilivu, na vilabu vyetu tunajua sio vilabu vya project.
Kwa hiyo kumbe tatizo la Debla watu wameshindwa kumvumilia.
Na unajua shida labda Evans ni
Maana nakwambia
No.
chip in kidogo.
No.
Shida zote zinaanzia kwa mashabiki kwa sababu wewe unapokuwa timu unatakiwa ukatae kuwa pressured na mashabiki kwenye jinsi unavyofanya shughuli zako.
No. Kwa maana ya viongozi hao.
Sawa. Kwa mfano wakati unawataja wachezaji ulimtaja Nelson Okwa.
Yeah.
Sawa. To me Nelson Okwa had enough quality ya kucheza Simba kwa sababu wewe huwezi kuwa captain wa klabu bingwa ya Nigeria wakati huo Rivers United alafu ushindwe kucheza mpira wa Tanzania. Sawa. Lakini unapopewa dakika 19 ambazo hizo dakika 19 zimekuwa spread kwenye mechi karibu tano, there's no way unaweza ukaonyesha quality yako.
Inakuwa kama unafanya trial.
Sawa. Yaani wewe Mkai leo hii pap Crown Media hapa, wewe ndo unaongoza kipindi hapa pap. Sawa. Tunakupeleka labda Metro FM South Africa ama labda Capital FM Kenya hapo, wewe una ka segment tuka ka dakika 2 na sekunde 45.
Yeah. Yeah.
Sawa. Cha kwanza umetoka kwenye comfort zone yako ambayo unahitaji ujasiri na moyo mkubwa sana kuivumilia hiyo hali ili hiyo hali uende nao vizuri, kwa sababu wewe ni captain wa Rivers United.
Umejibu vizuri sana. Umejibu vizuri.
Sawa.
No.
Kila game inayochezwa, kwa sababu kwa wale ambao hawakumbuki, Nelson Okwa tulimuona over two games akiterrorize Yanga.
Yeah.
Yanga wametolewa na Rivers United wakati ule, sawa. Lakini mchezaji huyo anapokuja hana mechi hata moja ya dakika 90. Sawa, yeye anaingia dakika 85 hapa, siku nyingine anaingia 78, siku nyingine anaingia Toto Nelson Okwa career yake ya Simba ilidumu kwa dakika 19.
Kwa hiyo
There's no way unaweza ukaonyesha quality yako kwenye hayo mazingira.
Kamanda hapo mimi Augustine Okejepha ni mwanangu sana, huwa tunapiga sana story.
Sawa.
Okejepha nilikuwa nazungumza naye kama wiki 2 hivi nadhani zimepita, akaniambia ukienda Nigeria pale ukimtaja Nelson Okwa wanakuambia ni bonge moja la mchezaji.
Yeah.
Ni mchezaji mzuri, yani hiyo wala hata
Kule nasikia walikuwa wanamuita mchawi mfupi.
very good player, brother.
Lakini umezungumza mfano mzuri.
Tumemwona hapa alichoifanya Yanga. Umeelewa?
Hizo dakika 5, 10 unazopewa unafanya nini?
No. Yani katika hali ya kawaida nitakutolea mfano mwingine, sawa.
Ndio.
Simba aliwahi kuleta striker hapa Mserbia, Dejan Djordjevic. Good striker.
Mlete mzungu.
Good striker. Yani huwezi ukaniconvince kwamba yule jamaa ni mchezaji mbaya, sawa. Ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba aina yake ya mpira anayocheza yeye, the runs anazotengeneza.
Yeah.
Unajua mshambuliaji, maisha ya mshambuliaji ni kumake runs. Na mpira unavyochezwa, mtu yeyote ambaye amecheza mpira whether ni amateur au professional atakwambia kwamba run anayomake mshambuliaji ndio inaelekeza pasi ije vipi.
Yeah. Sahihi.
Sawa. Dejan Djordjevic hapa sisi tumemwona afai, alivyokwenda alivyorudi Serbia amekwenda kuwa top scorer kwenye second division ya Serbia. Sawa, ambayo inakuwa regarded kama ligi bora kuliko ligi ya kwetu hapa. Sawa. I can go back many years ago, Yanga aliwahi kuwa na mshambuliaji hapa Brazil anaitwa Jaja. Fantastic striker. Sawa, fantastic striker. Kwa wale wanaokumbuka Jaja alichowafanya Azam kwenye mechi ya Ngao watakubaliana na mimi, sawa. Lakini baada ya ile mechi ya Ngao ile, kilichokuwa kinatokea kina Niyonzima alikuwa hampi pasi yule bwana, sawa. Yaani kuna mechi kama angekuwepo tualimua hapa labda, maana nakumbuka tulikuwa tunaangalia zile game na yeye wakati tuko, umeelewa?
Lakini huyu mfano wa huyu Okwa alienda mpaka Ihefu, Ihefu nako huko ameshindwa kutoboa.
Lakini he was a good player. Yani unaona kabisa,
Maanake huko unaweza tukasema kwamba ushindani wa namba.
yani Mkai, katika hali ya kawaida wewe kama mchezaji, sawa, mazingira unayokutana nayo lazima yatakuathiri.
Naam.
Yule sio mchezaji wa kucheza Ihefu, sawa. Unavyosema hivyo, kwani Chama hakushindwa Berkane? Chama alitoboa Berkane, ni mchezaji mbaya?
Hajatoboa.
Chama akukwama nani Misri? Maana kabla hajaja Tanzania Chama alikwenda Misri, alidumu miezi 6 tu, sawa. Ni mchezaji mbaya yule?
Si ndio maana tunakuja na kauli kwamba amefeli.
Miquissone akukwama both Saudia na Egypt, ni mchezaji mbaya?
Na ndio maana kuna kauli kamanda ameizungumza, amesema Tanzania ni sehemu ya tunachukua taya ya pili na ya tatu.
Naam.
Watu ambao wameshindwa kutoboa kwenda mahali pengine, hii ndio inakuwa ni
Yani hata wewe yani kuna wachezaji ukimtaja Perfect Chikwende, Huyo Duncan Nyoni, wote walikuwa ni wachezaji wazuri, hawakupewa nafasi na hawakutumika vizuri kama ambavyo walikuwa wanatumika kwenye timu zao za zamani.
Tunapozungumzia nafasi kwa mchezaji, tunataka apewe nafasi gani? Kuanza kipindi cha kwanza acheze dakika 90 ama hapa tunamaanisha nini?
Kwa mfano, nitakutolea mfano, sawa. Nitakutolea mfano.
Naam.
Wewe ni mshambuliaji kama ilivyokuwa kwa Michael Sarpong, sawa.
Yeah.
Huko ulikotoka wewe ulikuwa mechi zote wewe unaanza, sawa. Yani wewe you are the first name on the team sheet wakati timu inapangwa, sawa. Kila mtu anakuangalia wewe. Unakuja hapa unaanza kuishi maisha yale ya unacheza dakika 80 labda unatoka, sawa. Kesho hauanzi, unaingia dakika ya 70. Hii haiwezi kusaidia kama wewe umetoka sehemu ambako wewe kila mechi ulikuwa unaanza, sawa.
Yeah.
Katika hali ya kawaida, ndio maana nikakutolea mfano wa mtu kama Nelson Okwa kwamba on paper ukiwa presented huyu mchezaji alicheza dakika 19 tu, unaweza uka make conclusion zote kwamba huyu mchezaji ni mbaya, lakini tukianza ku break down hizo dakika 19 zilikujaje, unaingia dakika 85 mechi ishaisha, leo umeingia 78.
Ashraf,
Sawa,
Ngoja niende kwa Ashraf pale.
Ashraf kwanza azungumze.
huwezi kufanikiwa namna hiyo.
Ashrafu, nilikuwa naangalia hapa huyu Balla Conte, sijaona akiwa na assist, lakini huyu ni mchezaji wa kiungo anakaba zaidi. Lakini kwa maelezo ya Hans pia anaonekana ni mpigaji mzuri sana wa hizo long balls, sio?
Long balls.
Hivi mchezaji wa namna hii anaweza akaenda misimu miwili mitatu akose assist kwa aina hizo pasi anazopiga, ama position yake inakuwa ngumu sana?
Msimu uliopita assist 3.
Inawezekana pia Juma, unaelewa? So kama anapiga pass nikiwa kwenye eneo la kiungo ile ninafika kwa winga and then anashindwa kuconvert ile nafasi ambayo nimempa ikawa goli, siwezi kuwa na assist tena. Lakini nataka nikwambie kitu, nimefanya tafiti sana ya kumfuatilia Balla Conte na kujua kwa nini.
Na uliahidi unaenda kufanya tafiti.
Yes, nikwambia naenda chaka pia kutaka kujua kwamba kwa nini Yanga wamekubali kutoa hiyo pesa na kumsajili huyo mchezaji. Ni mchezaji kweli yani, unaelewa?
Pesa gani? Ile pesa lakini Ali alisema okay.
Yeah, I know. Hii unazungumzia yes, ambayo wameitoa, unaelewa?
Hiyo pesa ambayo wametoa kwa okay.
He's a good player ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga. Na mimi nikwambie kitu tu, katika wachezaji wote waliokuwa wanacheza kwenye eneo la kiungo mkabaji msimu uliopita kwenye ligi yetu, hakuna mchezaji ambaye ana match level ambayo yuko nayo Balla Conte. Yani
Kwa
Hiyo ni
kama yes, viungo wa chini yani.
maana ya viungo wa chini.
Unanielewa?
Nakubaliana na wewe.
Kama Yanga watafanikiwa kumtengenezea mazingira rafiki na kumpa time kama ambavyo huko alikotoka alikuwa anacheza, ni kiungo ambaye anaenda kuwasaidia. Unanielewa?
Ukimaliza utapitia takwimu hizo ushare na watu.
Ndio swali.
takwimu gani tena?
Mwache Ashraf endelee.
Ndio kamanda ananiweka kwenye reli.
Acha Ashraf aendelee kwanza.
Simba alivyokutana na Sfaxien.
Unanielewa? Kwa hiyo he's a good player ambaye anahitaji kupewa time ya kutosha ili kuweza kudeliver kile ambacho anaweza kudeliver.
Na.
Sio mchezaji mbaya. Na sio kwa bahati mbaya kwamba Yanga wame struggle kumpata huyo mchezaji. Unanielewa? Lakini kufanya vizuri ukiwa na timu nyingine haikuguarantee kuja kufanya vizuri huku. Unahitaji kupata hiyo game time, unahitaji kuzoea mazingira, ndio wachezaji wanapokuwa. Lakini pia hata kama ikitokea akashindwa kuclick kuingia kwenye timu akaperform kama vile ambavyo mimi na watu wengine wanazungumza, tunasema ni bahati mbaya tu ile ambayo hiyo inatokea kwa wachezaji wengine, lakini ni mchezaji mzuri ambaye naamini anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga.
Sasa mtatusaidia jamani. Unajua ukisema kwamba msimu uliopita kwa aina viungo tulionao walikuwa wanacheza ligi yetu, hakuna ambaye anaweza kufika level ya huyu mchezaji.
Yeah.
Unapaswa si ndio hiyo ndo nauliza.
Viungo wa chini nadhani.
Viungo si wote wa chini.
Sema viungo wote.
Mtupe pia na takwimu za hao wachezaji ili tuone kweli ligi yetu, kwa sababu hapo amemfunika hadi Aucho.
No, mimi anachokisema Ashraf nitakubaliana naye kwenye pale kwamba ni mchezaji mzuri, kwa sababu unapofikia kusema kwamba is way better kuliko mtu yoyote, hapo umekwenda mbali. Na unajua ligi yetu sisi kwa bahati mbaya, kwa mfano takwimu tunaweza twende taratibu, twende taratibu.
Si aliingia chimbo lakini ndio.
Takwimu accurate tunaweza kuzipata zile za kukupa taswira kabisa kwamba huyu mchezaji ni mzuri, wa kawaida, outstanding au sio mzuri, tutazipata kwenye michuano ya kimataifa peke yake. Kwenye ligi yetu hapa hatuna hiyo hub ya kukupa reliable stats kwamba bana Kagoma labda kapiga pasi hizi ngapi zilikuwa square, ngapi zilikuwa mbali. Kwa mfano hapa Hans kasema kwamba moja kati ya attributes zake Musa Balla Conte ni kupiga pasi ndefu, lakini siku ambayo Simba alikutana na Sfaxien ugenini na Conte alianza, Yusuf Kagoma alikuwa na long balls nyingi kuliko Balla Conte.
Yeah.
Yani huo ni mfano tu. Unajua kwenye football Tutafika kwenye football unapo compare wachezaji kuna perception juu ya hawa wachezaji na kuna reality wanapokuwa wanakutana uwanjani.
Zilikuwa ngapi hapo? Naam.
Sawa. Kwa mfano alichouliza Juma, the question in itself was not accurate kwa sababu kwenye eneo la assist sio eneo ambalo kiungo ambaye hata heat map yake inaonyesha kwamba amegusa mpira zaidi akiwa kwenye nusu yake kuliko alivyogusa mpira kwenye nusu ya mpinzani. There's no way huyu mtu unaweza ukamhukumu kwa assists. That's one. Lakini hata kama kweli angekuwa ni namba 8 au namba 10 ambaye tunapaswa kumjaji kwa assists, anaweza kuwa anacheza na washambuliaji kama Zirkzee na Højlund ambao wewe unatengeneza nafasi kama alivyotengeneza Bruno, wao wanakosa. Nimekutolea mfano tu, sawa.
Mfano mdogo tu, mfano mdogo ni Aucho. Aucho hana namba nzuri, hana takwimu nzuri.
Lakini hilo sio jukumu lake la msingi, sawa. Sasa tukienda siku ambayo wachezaji hao walikutana, kwanza kabisa kwenye overall rating ya wachezaji wote walioshiriki kwenye michuano ya CAF Confederations Cup kwa msimu uliopita, rating ya Musa Bala Conte ni nafasi ya 91. Sawa. Katika viungo, katika wachezaji 141 ambao wamewekewa rating na watu mbalimbali ambao wanafanya rating, Musa Bala Conte alishika nafasi ya 91.
Ndio.
Sawa. For comparison, Yusuf Kagoma wa Simba alishika nafasi ya 83. Sawa. Siku walipokutana kwenye mechi, Musa Bala Conte alikuwa na rating ya 6.9 na Kagoma alikuwa na rating ya 6.8. Kila mmoja alimzidi mwenzie kwenye eneo fulani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye eneo la passing, Conte alikuwa na pass accuracy rating ya asilimia 81, Kagoma alikuwa na 72, tofauti ya point kama 8 9. Sawa. Ukija kwenye eneo la dribble, sawa, Musa Conte is a better dribbler kuliko Kagoma, na hiyo hata walipokutana ilionyesha, kwa sababu Kagoma eneo la dribbling sio eneo lake la ubora. Sawa. Ukiangalia kwa mfano kwenye ground duels won, Conte alishinda 5, Kagoma alishinda 4. Ni kitu hicho hicho tu.
Oh, kumbe Ashirafu yuko sahihi, maana naona hapa anashinda tu Bala Conte.
Sawa. Yako maeneo ambayo hata yeye amezidiwa. Kwa mfano, tukija kwenye tackles, kwenye mechi hiyo hiyo Kagoma alikuwa na tackles 4, Kante alikuwa na 2. Sawa. Ukiangalia interceptions, Kagoma alikuwa na 2, huyu alikuwa na 1. Yaani hiyo tofauti utaiona kama hapo tu kwamba huyu kazidiwa 1 au 2.
Lakini kamanda,
Na ndio maana
Moja ya kitu pia ambacho unatakiwa kujua.
Ongea, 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 ongea Ashirafu kidogo.
tunakubaliana kwamba Kagoma anazidiwa tactical awareness na Bala Conte.
Kwanza kabisa Ashraf, kwenye analysis yako unapozungumzia tactical awareness sio kitu ambacho unaweza ukakipima.
Ila unakiangalia.
Yani tactical awareness, no, tactical awareness haipimi kwa sababu mind you, hii mechi Sfaxien walifungwa. Sawa, walipoteza.
Ndio.
So ukiangalia hii mechi, you cannot tell me kwamba eti huyu Conte kwamba yeye alikuwa yeye peke yake alikuwa 100% perfect, ni wenzie tu alimwangusha, alafu hiyo ndio ifanye yeye awe outstanding. The point I'm trying to make hapa ni kwamba ni mchezaji mzuri, lakini sio yani bado ana point ya kujiprove kwa sababu hao Sfaxien unaowazungumza walimaliza nafasi ya 7 kwenye ligi yao msimu uliopita.
Na kamanda, ukiwa unaendelea hapo hapo,
Sawa. Na hao Sfaxien pia kwenye michuano ya kimataifa they were dead last kwenye kundi ambalo Simba aliongoza.
Mimi
kamanda,
Hapo kamanda, tunazungumzia timu.
nataka nimsaidie Ashraf kitu kimoja.
Mimi nazungumzia uwezo wa mchezaji mmoja.
Ah, no, no, no.
Unajua sometimes unaweza ukakuta timu inashindwa kuperform, unaelewa? Lakini mchezaji mmoja akakupa kitu cha tofauti kwenye eneo lake.
Ndio nakwambiaje
Ndio maana unaona kuna baadhi ya timu zinashuka daraja, lakini kuna wachezaji wanafanyaje? Hawashuki daraja, wanaenda timu nyingine kutokana na huo ubora ambao wako nao. Ndio maana mimi nikawa nazungumza Simba walishinda kwenye hiyo mechi zidi ambao walicheza nao Sfaxien, ndio?
Yeah.
Lakini mimi nikiangalia ubora wa huyu mchezaji yeye kama yeye, unaelewa?
Hujaona kiungo
Kwenye ligi yetu ambaye anacheza kama kiungo mkabaji wa chini, mimi sijaona.
kwa mfano kwenye hiyo mechi tu Conte alipoteza mipira mingi kuliko Kagoma.
Mimi
Definitely
sasa.
Jofu, kuna kitu nataka niongezee hapo kwenye mjadala huu ambao unaendelea.
kamanda.
Unajua sometimes tunapenda kutazama numbers, lakini kuna muda namba hazizungumzi kila kitu. Na amewahi kuzungumza hiyo kauli Jose Felix Mourinho. Nachojaribu kuzungumza ni Ashraf amefanya research yake Ametazama uwezo binafsi wa mchezaji. He is a number 6. Lazima utazame jinsi gani ambavyo ana turn, jinsi gani ambavyo ana scan nafasi, passing ability yake. Je, ni press resistant? Musa Bala Conte ni pure press resistant player ambao kwenye ligi yetu tunawakosa wengi sana.
Ambao Kiswahili unamaanisha nini hapo?
Mchezaji ambaye anaweza kuifyonza pressing ya timu pinzani na kuitoka.
Yani ana uwezo wa kukaa na mpira under pressure.
Kwa
Akikabwa anaweza akampiga mtu chenga, akakaa na mali, ana uwezo wa kukaa na mali.
mfano, moja kati ya vitu ambavyo mimi ni shabiki mkubwa sana wa Yusuf Kagoma, shabiki mkubwa sana wa Yusuf Kagoma, lakini kuna maeneo hadi leo tunasema inabidi afanyeje, yani aongeze kidogo. Kwa mfano passing ability yake inabidi aongeze uwezo wa kupiga pass. Musa Bala Conte, he's a good passer. Juzi hapa watu wamekuja kumlaumu Kagoma kwamba akafungisha, amepigiwa pasi. Evans ndo ulikuwa unasema ilikuwa ni mechi gani?
Ilikuwa ni mechi.
Finali ya Berkane.
Mechi ya finali.
Kamanda mwenyewe pia
Kwenye tight areas pressing imefanyika, ameshindwa kureceive mali kwenye maeneo hatari, watu wameenda kufunga. Ukiwa ni press resistant player kwenye yale maeneo unafyonza mali, unapokea kwenye half turn, umetembea. Musa Bala Conte anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba Ashraf amefanya research.
Nataka nimuulize kamanda swali moja tu. Kamanda, umewahi kwenye hizi hizi microphone ukimsema Kagoma kama ni mchezaji average, yani mchezaji wa kawaida. Sio?
Yes.
Na ukiangalia hizo takwimu ambazo ulikuwa ukizitoa, kuna maeneo mengi tu Kagoma anaonekana amemwin Musa Bala, Amemzidi.
Amemzidi, yes.
Sasa kama umewahi kusema hapa kwamba Kagoma ni mchezaji wa kawaida, manake Musa Bala ni wa kawaida mno.
No. Cha kwanza kwa muktadha wa hicho unachokisema, Kagoma is a good midfielder, lakini ana maeneo ambayo anaweza kuimprove.
Ndio.
Sawa. Na kama you guys are careful kwa kusikiliza maneno ninayosema, it is the exact same thing nimesema kwa Musa Conte kwamba he is a good player, lakini atahitaji pia kujiprove kwa sababu performance, na hapa nitaunganisha na response yangu kwa hiki alichokuwa anachokisema Hans. Sawa. The same Jose Mourinho alikwambia takwimu sio kila kitu, lakini kwenye timu yake he has analytics people, kwa sababu hilo ni eneo muhimu la kuangalia. Kwa mfano hawa wachezaji wawili tunawacompare hapa, na uzuri tuna statistical comparison ya siku walipokutana, sio empty comparison. Sawa. Nimetoka kusema hapa kwamba rating waliopewa kwa performance yao, mmoja alikuwa na 6.8, mmoja alikuwa na 6.9. Kwa wastani hakuna tofauti hapo. Sawa. Na rating hizo hizo, Musa Conte yeye alikuwa ni mchezaji wa 91 kwa ubora katika wachezaji wote waliocheza CAF Confederations Cup msimu uliopita, na Kagoma alikuwa mchezaji bora wa 83. Sawa. Walipokutana, ukiangalia kwenye eneo la pasi fupi, sawa, Musa Bala Conte alipiga pasi fupi nyingi accurate kumliko Kagoma. Sawa. Lakini kwa tofauti ya pasi 8. Sawa. Ukija kwa mfano kwenye long balls ambako tunaambiwa kwamba Musa Conte ndio eneo lake la ubora, on this particular day Kagoma alipiga long balls nyingi kumliko Conte. Sawa. Alipiga tatu, Conte alikuwa na moja. Sawa. Ukiangalia kwenye dribble attempts tunasema kwamba this guy is press resistant. Sawa. Lakini alikuwa na moments mbili ambazo alidribble na Kagoma hakuwa na moja. Kwa hiyo the point I'm trying to make hapa ni kwamba mimi sikubaliani na hiki anachokisema Ashraf kwamba huyu mtu ni outstanding kuliko kila kiungo wa ulinzi ambaye, hold on kidogo, hold on, ambaye anacheza kwenye ligi yetu.
Swali langu la
Na hilo linathibitishwa hata na nafasi ambayo timu yake alikuwa anacheza, walimaliza nafasi ya 7.